Kuanza kusingizia ni kama wanaandaa mashabiki kisaikolojia. Tusitafute pa kufia jamani. Ifikie momenti tuseme ukweli. Timu ambazo zinakutana na Yanga hazina usajili mzuri, hazina wachezaji wenye quality nzuri, hazina mabeki wenye uwezo wa kuwazuia washambuliaji wa Yanga. Yanga ameweka pesa nyingi sana kwenye wale watu. Hivyo unajua mshahara anaopokea Pacome. Hivyo unaona ule mguu Aziz Ki ulivyotengenezwa, ile misuli anakula nini? Eh? Ukimwangalia Ibrahim Bacca ni mwembamba, akikulalia wewe uko kule unajua anakula nini? Watu wameweka hela. Aziz Ki akipiga mpira unaona kama mpira unakuja unaunguruma. Watu wanaweka hela, watu wanakula, wanatafuta walimu wazuri wa mazoezi, wanawafua ipasavyo. Watu wanaaminishwa pale ni kazini, hamjaja kupiga selfie. Sisi wachezaji wetu muda wote wako TikTok. Anacheza tu challenge. Muda wote wako na challenge za TikTok. Muda wote wanacheza game. Unadhani muda mzuri wa kufanya mazoezi wanaotoa wapi? Tusajili wachezaji wazuri, otherwise tutaendelea kulalamika uwekezaji, tutaendelea kulalamika uwekezaji. Na GSM ninavyomjua yule bosi, maana yule ni tajiri, hana mbwembwe. Wallahi unaweza kushangaa anafadhili timu zote Tanzania, kasoro Simba na Azam.
Sawa. Na namna ambavyo Ihefu wamesajili yale maingizo mapya ambayo yametoka Singida yanaweza akafanya mchezo ukawa na mvuto tofauti na michezo mingi ambayo Ihefu alicheza na
Kipindi wako Singida, si washafungwa na Yanga? Ihefu wale wachezaji ambao wametoka Singida wamekuja hapo. Kipindi wako Singida, si walishafungwa na Yanga? Sasa wakifungwa hapa tatizo liko wapi? Tusitafute visingizio. Wale wakina Bobo Onyango washafungwa kipindi wako Simba. Tena hamna beki ambao Yanga wanamuonea kama Onyango. Wanamgeuzaga. Ah, leo yuko Ihefu atasaidia nini? Yuko Singida Yanga ameshinda. Tusitafute visingizio. Ni quality ya wachezaji. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Yanga unamlinganisha na nani wa Ihefu? Jamani, uwekezaji tuwekeze. Mimi kila siku napiga kelele, tuache kuchukua wachezaji wa bei rahisi, tunaandaa wasemaji kuja kuwapamba waonekane wachezaji wakubwa, alafu mwisho wa siku waliosajili wachezaji original wakishinda tunaandaa propaganda zingine. Hizi ni propaganda. Mpaka sasa hivi vilabu vingi washaamini Yanga ni bingwa, wanamwandalia tu staili za kupokea ubingwa. Hizi ni staili wanaziandaa kwamba amechukua ubingwa lakini mfadhili si mmoja, ushanielewa? Hizi ni staili ambazo wanawaandaa wananchi za kupokea ubingwa. Mimi nadhani hizi sababu hazina mantiki. Tu focus kwenye mchezo. Nadhani hata Yanga hizi kelele haziwahusishi. Hii ni mechi ya kisasi na watalipa kisasi. Mimi nawakubali wananchi, hawana show mbovu. Pamoja sana.